Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyyan ba'da. Ikhwata al-iman wal islam, usikum wa nafsi bitaqwallahi jalla jalal wattabi'u sunnata rasulillah wa'lamu anna al-fawza lilmuttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya. Enyi ndugu wapenzi watizamaji na wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia kuwa tumejikuta katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anasema la ta'murunna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kwa taukidi anasema lazima lazima muamrishe mema na lazima mkataze yani na mabaya. Kabla haujafika wakati mkamuomba Mwenyezi Mungu shida zenu, fala yastajiba lakum, akagoma kuitikia maombi yenu. Na mkamuomba nusra, fala yansurannakum, asipate kukunusuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya ndo kazi inayosababisha umma huu kurehemewa. Na Allah akasema waltakum minkum ummatin yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf yanhauna 'anil munkar wa yu'minuna billah wa ulaika humul muflihun. Lakini pia lipatikane kundi miongoni mwenu lenye kulingania mambo ya kheri, kuamrisha mema, kukataza mabaya, na kundi hilo ndo ambalo limefanikiwa. Lakini pia akasema kuntum khaira umma, nyie mmekuwa ni ummati bora. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, mmetolewa kwa ajili ya watu. Taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrisha mema na kukataza mabaya. Mpaka Umar asema lau shaa Allah, lau Mungu angelitaka asema antum khaira umma kunna kulluna, angesema antum, basi ingekuwa ni dunia nzima watu wote umati bora. Walakin qal, lakini kasema kuntum khaira umma. Kwa tafsiri ya Ibn Khattabi anasema hii kuntum maksudio khasatan li ashabi Muhammadin, hii imewalenga masahaba kwamba wao ndo umati bora. Lakini man yurid, yule mtu ambaye anataka an yakuna fi hadhihi alaya, anayetaka awe miongoni mwa watu waliokusudiwa na aya kuwa khaira umma, faliyuaddi shatra Allahi minha, basi atekeleze sharti ya Allah iliyokuwemo ndani ya aya hii, aamrishe mema na akataze mabaya. Kuamrisha mema kuna njia nyingi sana ndugu zangu wa Kiislamu. Ni kuutaja Uislamu kwa ujumla jumla. Uislamu umeamrisha mambo ya khairat na Uislamu umeamrisha na mambo ya tiba, na hadithi iko zaidi ya moja. Miongoni mwazo Mtume asema tadau ya ibadallah, hii ni kuamrisha kheri, tibianeni waja wa Allah. Leo nataka kutibu watu. Kwa nini tutibiane Mtume? Hatutoshindwa. Asema fa inna Allaha lam yazal daa, kumbe haya magonjwa yameshushwa. Mwenyezi Mungu hakushusha magonjwa illa fihi dawaun, ila kila ugonjwa una dawa. Na tukisikia maneno kama haya tunasema sadaqa Rasulullah, amesema kweli Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, rehma na za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake Bwana Mtume. Waislamu, leo Uislamu umetutengenezea dawa inaitwa jildia. Jildun ni ngozi. Dawa hii ya jildia inatengezwa kwa kitu gani? Dawa ya jildia. Dawa ya jildia Muislamu ni dawa ambayo inatengenezwa na mimea ambayo Uislamu umetuelekeza, na ingekuwa sio kuja Mtume, hii mimea tusingeliifahamu kama inatibu. Mmea wa mwanzo unaotengenezewa dawa hii ya jildia ni kitunguu saumu kama kilivyo, kikiwa kwenye original yake, si cha unga wala nini, vile kilivyo as-saum, kitunguu saumu. Na kitunguu saumu baadhi ya kauli tuambiwa chatibu maradhi 40, na ni kweli kitunguu saumu ni dawa ya mambo mengi sana. Ukiwa unaumwa kifua, kula kitunguu saumu. Ukiwa una homa na malaria, kula kitunguu saumu. Lakini pia jambo la pili, Mafuta ya alizeti. Mafuta ya alizeti ni mafuta hayana cholesterol, mazuri sana, mazuri ni huo uwezo tu hauruhusu, lakini mafuta ya zaituni na alizeti ilikuwa ndo mafuta ya kulia na kupikia chakula. Mafuta ya zaituni ndugu, yamo ndani, na mafuta ya nazi ambayo ni mafuta bora sana, mafuta ya nazi hata kwa ngozi. Lakini bado kuna miski ya chenga, kuna karafuu maiti, kuna nta ile ya asali ile, alafu kuna kivumbasi ya majani kwa ajili ya kuweka na harufu mzuri, na vile vile kuna mafuta ya mkaratusi. Hizi ni zana hizi. Hizi zote ni zana hizi. Hizi ni local medicine, ni dawa za kienyeji, lakini sisi ndo twaona ni dawa za kijanja kwa sababu zina athari ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kupata mchanganyiko huo, ndugu yangu Muislamu, tumetengeza dawa ambayo inaitwa Jildia. Hii hutibu kwanza maradhi yote unayojua wewe ya ngozi. Umekuwa na machunusi, basi zile chunusi zile basi unazifukuza mara moja, hayo ni maradhi. Ukiipaka dawa yako ya Jildia ile sehemu yenye chunusi, basi huondoka kwa haraka ile chunusi. Lakini vile vile fangasi zilizokuwemo vidoleni, kwenye kucha, basi inaondosha fangasi hii dawa ya Jildia. Lakini vivyo hivyo miwasho ya ngozi, mtu huwashwa, hujikuna mpaka anajikwatua. Afwan, sehemu za korodani mtu kuwa na mwasho, anawashwa kwanza haujisikia raha raha, baadaye anazidisha mpaka vinakuwa vidonda, inakuwa ni kero. Mtu mpaka hukosa raha, hushindwa kula, hasa usiku wadudu wanamtafuna wa fangasi, na huku kuvaa nguo za ndani ambazo hazijakauka vizuri, hazijapigwa pasi, kunaleta mafangasi. Ama mwanamke naye kuwashwa, aweza akawashwa kweli kweli, akajikuna mpaka akakonda kwa kuwashwa. Basi vile vile dawa hii ya Jildia masha Allah inajitahidi kutokamana na vile ilivyotengenezwa. Lakini pia nashrun ni mba. Mtu akiwa na mba kwenye kichwa chake mpaka unamuwasha, basi vivyo hivyo anyoe nywele zake, alafu ajipake dawa hii ya Jildia. Alhamdulillah, itamaliza wale wadudu wa mba na mba wake utaondoka. Lakini kuna mapunye. Mtu kapata mapunye, pengine aliambukizwa kule saluni kwa kushea vyombo vile, basi apake, itaondoka yale mapunye yake. Kuna mtu amenyoa, na haya maradhi yanaweza yakawa yanapatikana kwa sababu ya kushea vyombo vya kunyolea saluni. Mtu akawa ametokwa na mapele makubwa shingoni huku, basi vile vile dawa ya Jildia ni jibu kwa matatizo yake. Mtu kanyoa ndevu mpaka kaota madonda na mapele, sasa wembe umemkataa, basi vile vile dawa ya Jildia itamsaidia. Lakini pia utangotango mwilini, sijui utumie mafuta ya breki upake. Sasa jamani, mafuta ya breki si mafuta ya gari? Na wewe umekuwa gari, na wewe umekuwa gari. Basi pengine anasaidia, lakini huwezi ukajua athari zake. Huwezi ukajua athari zake. Angekuambia Mjapani mwenyewe yale mafuta yangu ya breki yale na wewe upake, lakini hujaambiwa wewe si chuma ati. Kwa hiyo mafuta ya Jildia mashaallahu taala, yale mambo ya utangotango pia yanaondosha vile vile. Lakini pia Jildia miujiza yake inaondosha na maumivu ya kichwa ukipaka, na maumivu ya viungo vile vile inaondosha. Yenyewe utachukua kama ilivyo mafuta ya Jildia, ndugu yangu Muislam, yako kama unavyoyaona, utakuwa unachota tu, halafu utakuwa unapaka zile sehemu ambazo zimeathirika na matatizo hayo. Pia kusafisha uso kama njia ya sakarabu wanavyofanya. Mtu amekuwa na maziwa pembeni katika uso, uso umekuwa unaungua ungua, basi vile vile tumia mafuta ya Jildia, yataondosha poizoni ulizokuwa nazo. Jildia ni dawa mzuri sana ya kuchua na kuondosha fangasi za miguu, vidoleni, fangasi za sehemu ya siri kwa kupaka, Najirudia, insha Allah, popote utakapohitaji utatumiwa, lakini utakostika zile gharama kidogo za usafiri, lazima utakostika. Lakini jambo la pili, namba zetu ndo hizo zinazopita hapo chini, zinapita hizo, unaweza ukachukua mparo ndani yake utakuta kuna 0652 89 11 26. Hiyo ni Tigo. Ama Airtel 0786 05 59 60. Lakini pia nikumalizie na Voda 0764 18 50 48. Ukiwa mbali, ukiwa nje, utaanza na kodi ya Tanzania plus 255 255, halafu utafuatisha na namba hizo bila kuweka sifuri. Ukiwa Kenya tutakutumia insha Allahu taala dawa hii. Ukiwa Amerika utatumiwa dawa hii. Ukiwa China utatumiwa dawa hii. Ukiwa mikoani utatumiwa dawa hii, na hata ukiwa ndani ya Dar es Salaam utatumiwa dawa hii na usafiri utagharamikia. Barakallahu fik. Lakini vivyo hivyo, ndugu yangu Muislamu, tunakukaribisha kwa masala mbalimbali katika kliniki hii tukufu kwa ajili ya masala ya dua mbalimbali. Ukipata wasaa ni muhimu zaidi, ukipata wasaa ni muhimu zaidi. Ukiwa mbali unaweza ukajiwakilisha japo kwa jina lako ukapata dua mbalimbali. Lakini bado tusio wachoyo ya fadhila, tumetoa vipindi vingi, jaribu kuvisikiliza, angalau vimetoa maelekezo ya hapa na pale. Siku ya leo kidogo hatuko vizuri, lakini ni siku muhimu sana ambayo ni siku ya kupeki dawa kama hizi ambazo tumekuonesheni mbele yenu na ambazo tushawahi kukuonesheni na tushawahi kuweka azma kwamba tutatoa masomo jinsi ya kusindika dawa, utatengenezaje dawa vidonda vya tumbo, dawa ya moyo. Nia hiyo nayo ndugu yangu Muislamu, ndugu yako mpenzi Sheikh lako Othman ibn Michael. Alhamdulillah, dawa hizi ni mimi kwa mkono wangu ndo natengeneza, ndugu zangu wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu kanipa taaluma hiyo baada ya kusoma dini. Mashekhe wakaniambia kuna dini nyingine pia dawa ujifunze. Wamenifundisha walionifundisha ndugu zangu wa Kiislamu, na mimi niko huru kwa sababu washawahi kunipa ijaza, walinifundisha ujuzi haufichwi, elimu ni amana. Kwa hiyo insha Allah leo nilitamani kuelezea japo dawa moja tu nikipeki, ni kuonesheni inavyokwenda, lakini wakati umekwenda sana. Sambamba na hivyo kidogo leo tuna hali ya kuchoka, lakini tuseme one day yes, if God wishes, Mwenyezi Mungu akipenda, insha Allah siku miongoni mwa siku utakuja kutoa ujuzi huo. Utachukua daftari lako, utaanza kuandika matirio, nitakuonesha kwa vitendo. Nia hiyo ninayo, namuomba Allah aniafikishe, sio ahadi, nimetia nia. La dina liman ahadala, nisije nikakosa dini kwa kwenda kinyume na ahadi. Sikuweka ahadi, nimetia nia kama ikramu yangu, kama sadaka yangu kwenu, ili mpate kuniombea dua. Yadan biyadin ila aljanna wa ila liqa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.